Ni aje ni aje watazamaji wa Manyuz TV. Bana, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa stori za burudani zikiwemo Bongo Flava pamoja na michezo mbalimbali inayotokea katika nchi yetu ya Tanzania na mipaka ya Tanzania. Leo bwana, kwenye stori za burudani nataka nikuletee reaction ya wasanii tofauti tofauti pamoja na watu maarufu ambao wamemwishi msanii Diamond Platnumz siku ya kuzaliwa. Kama tunavyofahamu, siku ya leo ya tarehe 2 Oktoba ya kila mwaka msanii Diamond Platnumz anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tarehe hii pia imegongana na mmoja kati ya watoto wake, naye pia anazaliwa tarehe ya leo, ambaye ni Naseeb Junior, na wote wanasherehekea kwa pamoja siku ya leo. Nataka nikupitishe katika reaction za kumwishi msanii Diamond Platnumz kutoka kwa watu maarufu ikiwemo wasanii wenzake. Tukianza na msanii ambaye kidogo wishing yake imeleta utata ni msanii Zuchu kutoka katika lebo yake ya WCB Wasafi, ambaye kwa sasa anahusishwa kutoka kimapenzi na msanii huyo Diamond Platnumz. Na katika komenti yake ambayo ameposti kumuishi Diamond Platnumz siku ya leo, aliposti picha mbili ambazo moja ilikuwa ni video clip na caption yake ilikuwa inasema hivi: "Big live long", akaweka na vimaua vya birthday pamoja na maputo na kuendelea kuandika "Two end slide is how I wanna remember you every day", akimaanisha posti aliyoiweka ina picha mbili na picha ya pili ndiyo itamkumbusha uwepo wake kila siku. Na kama ulitembelea katika akaunti yake ya Instagram, picha ya pili ilikuwa ni video clip iliyokuwa inamuonesha msanii Diamond Platnumz akifanya ibada ya kuswali. Inaonyesha msanii Zuchu anataka Diamond Platnumz awe mtu wa ibada. Lakini posti hii pia ikaanza kuleta utani wa hapa na pale kutoka katika familia ya WCB Wasafi, akiwemo Romy Jons baada ya kukomenti "Second slide mlikuwa zenu chumbani", akaweka na alama za kuuliza kama tatu. Zuchu naye akarudi kwenye comment na kureply "Atia huu Romy Jons kaka, focus kwenye content." Ewana, Insta kumenoga si mchezo, lakini bado wanaendelea kutufumbafumba tusielewe kinachoendelea ni kitu gani. Haji Manara naye msemaji wa Yanga Sports Club alidondosha ujumbe mzito ikiwemo na kumsifia pamoja na makeki ya birthday. Ujumbe wake ulikuwa unasema hivi: "Tanzania ina maartist na kuna Diamond Platnumz. Kwangu ndio msanii bora kuwahi kuzaliwa nchini. Kifupi ndio msanii bora wa muda wote Tanzania. Mtu mbadi, mbishi, Mswahili, mwongeaji mzuri na mwenye akili nyingi na exposure kubwa. Rafiki wa kweli ambaye anaweza kusimama na wewe katika kila jambo la mtu wake. Muumini wa kunyanyua wenzie, hususani waomba Mungu. Mjasiriamali na mtu hard worker na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Simalizi sifa zake. Happy birthday Mwamba." Akaweka na picha za keki ya birthday na kumaliza na atia huu Diamond Platnumz. Bana, hizo ndio reaction za wasanii ambao wameguswa na siku ya kuzaliwa ya msanii Diamond Platnumz na kutoa hisia zao katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Yes, na sisi pia tunamuishi msanii Diamond Platnumz siku ya kuzaliwa yake ya leo. Happy birthday. Yes, tukutane tena katika video zinazokuja kutoka hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, ni kuage tu mtazamaji, chao.